Sigara zaidi ya miaka 30.
Miaka 30 unavuta sigara.
Ndio. Baada ya kutumia maji ya upako na mafuta ya upako, nimeweza kuacha kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Nimekuja na nasali madhabahu hii sasa hivi na miaka 4 nasali hapa.
Na uvuti tena.
Na sivuti sigara.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Pascal Venansi Masawe kutoka Bagamoyo.
Aha.
Nimesumbuliwa na ugonjwa wa kuvuta bangi, kutumia ugoro na pombe miaka 18. Lakini nimesikiliza kipindi kwenye radio, nimepona mpaka sasa hivi na mwezi mmoja. Nikisikia harufu ya kilevi chochote najisikia kutapika.
Njoo hapa, njoo hapa. Baba, umesema umesumbuliwa na ugonjwa wa kuvuta bangi.
Kuvuta bangi na kutumia ugoro na sigara na pombe.
Huo ni ugonjwa. Sema amen. Nguvu kama hii kwenye taifa inahitajika, kwenye familia inahitajika, kwenye ukoo inahitajika, lakini adui ameshamkamata. Na utakuta hata aliharibu mpaka sura yake. Lakini leo amekuja hapa kushuhudia. Utamuona baada ya siku 7 hatakuwa tena kijana namna hii. Nini kimetokea sasa? Ulisikiza kwenye redio?
Nilisikiliza kipindi redioni tukiwa na ubiri, ukawa unasema funga macho, sali na mimi, nikawa nasali na wewe.
Aha.
Kumbukumbu zangu zilikuwa zimepotea, nikiongea na mtu kazi yoyote, yani kesho yake yani sikumbuki, hata nikikutana naye yani sikumbuki chochote, lakini hapana.
Ukumbuki chochote?
Lakini sasa hivi na kumbukumbu zangu zimerudi, sijisikii kutumia kilevi cha aina yoyote.
Bangi unasikia kule kuvuta tena?
Hapana.
Ukimwona mtu anavuta bangi?
Najisikia kichefuchefu.
Hii kwa wanadamu ni ngumu sana. Kwa wanadamu kuacha bangi, kuacha sigara, kuacha ulevi. Sema amen. Dunia inajitahidi, serikali inapambana, sema amen. Lakini kwa Mungu ni njia rahisi sana. Sema haleluya. Na vijana wengine kokote waliko, Mungu awasaidie popote walipo. Lazima Tanzania ipone. Lazima Kawe ipone. Lazima Dar es Salaam ipone. Na itakuwa baraka kwa taifa. Katika jina, nenda ukawe kijana wa baraka na ukastawi katika maisha yako. Mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.